Eliud Michael, Brian Gitosoti, Metsela Omache.
Hapa ni katika shule ya msingi ya Riomego ambayo inapatikana katika eneo bunge la Mugirango Kaskazini, kaunti ya Nyamira. Walimu, wazazi pamoja na wanafunzi wa shule hii leo walifanya sherehe ya kuwatuza zawadi wanafunzi bora ambao walifanya mitihani yao ya kitaifa mwaka jana. Waliotuzwa zawadi wakiwa ni wanafunzi wa gredi 6 na 9. Pia katika sherehe hii wanafunzi bora wa mwaka huu nao walituzwa zawadi mbalimbali na kuhimizwa kufanya bidii kwa mitihani yao ili kupata nafasi ya kujiunga katika shule za viwango vya juu hapa nchini. Mwalimu mkuu wa shule hii alizungumza baada ya kukamilika kwa sherehe ya leo na kuwashukuru wazazi wote ambao walihudhuria katika sherehe hii.
I'm Wilson Nyanya, the head of institution Riomego SDA Mixed Body. Today we had a prize giving day, stroke education day, stroke Thanksgiving day for what God gave us last year and part of this year. All has gone well. We started our program at 9 and it ended by 2 p.m. Oh, many parents attended the function. The invited guests also attended. And I also want to appreciate the board members, starting from the chairperson, Bong, CPA Rebecca, Sister Margaret, who has been here for some time as a board member, and many other members of the board. I also want to appreciate the teachers for the good work done. Of course, they have been awarded for the good work they did last year. As we received the KPSEA and the KPSEA result for last year's assessment, many of the grade 9 candidates joined the national schools. Of course, for KPSEA, it was also well done. 29 of them scored, were rated under exceeding expectations. 176 also did well and they met expectations. We had a total of 215 candidates for KPSEA. This year, we started it well. We had a challenge of water last year, which has been sorted out. So I want to urge the parents that Riomego is the best school. Now that we have water, we have a modern science laboratory, we have qualified teachers, and we have the board of management that is focused. So wazazi, mnapoenda nyumbani leo, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Let God give you the traveling mercies as you travel back home and pray for us. May God grant you all the requirements that you may need to support your families and the school at large.
Pia katika sherehe ya leo, viongozi wa kamati ambayo inasimamia shule hii ya Riomego walitoa hisia zao baada ya kukamilika kwa sherehe ya leo na kuwaomba wanafunzi wote kufanya bidii kwa masomo yao. Viongozi hao waliomba wazazi wote kushirikiana pamoja na wanafunzi ili kuinua viwango vya elimu hapa nchini.
Kwa majina ni Margaret Onduko. Nilifika hapa kwa sherehe ya kupea watoto ambao walifanya vyema mazawadi. Kabla ya hayo, wageni walikuwa mbalimbali, walitufundisha vitu vingi na wazazi wote walifurahi. Kwa mwalimu mkuu tunasema ni asanti, kwa maana ako na elimu ya hali ya juu, anajua vile anazungumza na watu wowote, watoto, wazazi na watu wengine. Tunamshukuru sana. Na yeye ako na deputy wake ambaye ni Board of Management chair lady pia naye hako na ujuzi ya hali ya juu, alizungumza na wazazi na wanafunzi na wote walifurahi, na kila mmoja ambaye alikuwa huko kwa sherehe aliambiwa asante sana kwa kufika. Kwa hivyo tunaambia mwalimu aendelee kuchunga hao watoto ambao amepewa, kwa maana hawa watoto ndio viongozi ya kesho, na wakiwa viongozi ya kesho ni lazima wanapewa elimu ya hali ya juu, ile itawaweka waende kwa mashule yale makubwa makubwa, wakitoka ndio wanakuwa watu wale wanafana humu duniani.
Rebecca Moraa Onyingwa. Leo tulikuwa na mkutano wa kusawadi wanafunzi ambao walifanya vyema mwaka jana. Wanafunzi wa grade 6 na grade 9 walifanya vizuri sana. Wa grade 9 walienda shule nzuri kabisa. Hata wazazi wao walifurahia sana walipokuwa wanapokea zawadi zao. Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza umbali huu, na ninaamini ya kwamba hii shule ambayo inaitwa kwa jina lake itaendelea na kusaidia wanafunzi wengi, ili si kwa masomo tu, bali wawe wanamjua Mungu, ndiposa wakuwe na tabia njema, ndio wakuwe watu wa manufaa kwa siku zijazo. Nataka kuchukua nafasi hii pia kumshukuru mwalimu mkuu na walimu wake na wale ambao wanasaidiana kutengeneza hawa watoto kwa njia ya kuwarekebisha kama the chaplain na wale wanawapikia chakula, that is non-teaching support staff. Nataka kuwashukuru sana kwa kazi ambayo wamefanya, kwa sababu hatujai kusikia kesi ambayo mtoto amegonjeka kwa sababu ya malizo ama kwa sababu ya jambo lingine. Pia ningependa kushukuru wanabodi kwa kazi yao nzuri wanafanya kwa hii shule. Tangu tuingie mwaka jana tumeshirikiana vizuri na tumewahi kutengeneza science lab na tunaendelea kutengeneza yale mwalimu amesema juu ya computer lab na pia mambo ya dormitory, na tunaamini ya kwamba yote yanawezekana kwa uwezo wake Mungu. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao walifika hapa na kushuhudia sherehe ya leo, na ninashukuru sana mtangazaji kwa yote ambayo umefanikisha siku ya leo. Wacha tuzidi kushirikiana ili kufanya wanafunzi wetu wakuwe watu wa maana.
Nikiripotia Kurunzi News kutoka katika shule ya msingi ya Riomego, eneo bunge la Mugirango Kaskazini, kaunti ya Nyamira, mimi ni Presenter Enoch Gichana.